Kuongelelea kuhusu Kalonzo na Gachagua. So Kalonzo, hapo mbeleni tulikuwa tunasema wewe ni muoga, lakini as Kenyans we have no choice but we want you to be our president. Tumeona tabia za Kasongo zimetuchosha sana, na ndio ujue sisi maGen Z tunakuanga serious. Timetable ishatokea, kesho tuna meet CBD, tunaenda kugoga huko kutoa Ruto kwa power.
Kabisa.
So Mr. Kasongo, you know what Gen Z means. Sisi ni kusema na kutenda. We are tired of this your bullshit government non-performers. So kesho meeting point Gen Z ni CBD. Mimi kama mimi kesho siendi kazi. Nakunywa chai mapema napanda forward chua mpaka CBD tao.
CBD kwenyewe.
Najipanga huko kwenda kutoa Mr. Kasongo kwa power. Hapo nimemaliza. Kalonzo, tumekuwa tukisema wewe ni mwoga, lakini tunakuaminia. Unajua hapo nyuma tulikuwa tumesema mtu yote mwenye atasimama hata kama ni mende, bora Kasongo ende nyumbani, tunampatia. Lakini juu Mungu anatupenda, hakutupatia mende, alitubariki na Kalonzo mwenye tulikuwa tunasema ni muoga. So Kenyans, you have no choice but to elect Kalonzo as our leader. So Wakenya tuungane pamoja, sana sana mandugu wangu wa Mlima. Tunajua bila Kikuyu hatuwezi pata president mzuri. Na Wakikuyu hapo nyuma najua makosa ilikuwa yenu, lakini tumewasamea.
We nyamaza.
Mimi kama yeye hawa nimewasamea. Najua mlipatia Mr. Kasongo kura mkidhani atatuongoza vizuri, lakini sasa tunaona maovu tu yanafanyika. So the Mlima people, let's keep our hands together, we make a handshake, tuungane pamoja, tupe Kalonzo kura, to vote Ruto out. We are tired of Mr. Kasongo. Ama namna gani, Wakenya wenzangu?
Ndio.
Siruhusi Kasongo aende.
Aende.
Aende ama siende?
Aende.
Kasongo must go.
Kasongo must go.
Kasongo must go. Thank you very much.
Hey,
Hawa.